Na mafundisho, na ikiwa leo tuko na mafundisho, somo hili liko tofauti na masomo yote ambayo tumeshawahi kufundisha, na nimejitahidi pia kuifinya licha ya kuwa ndefu, lakini nitajitahidi nimalize. Kwa hiyo tuwe na subira kwa ajili ya kutaka kusikiliza somo hili, na ukijisikia kuwa na swali uwe huru kuuliza. Bwana asifiwe. Walio na Biblia tufungue Waebrania sura ile ya 13 mstari wa 7. Waebrania 13 mstari wa 7 inasema, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Amina. Baba, njoo kwa ajili ya neno, saidia mkufunzi, saidia msikilizaji, utukufu wako umulike mahali hapa, nguvu za shetani zishindwe, amani yako itande na kutawala kwa utukufu wa jina la Yesu, amen. Tumesoma Waebrania sura ya 13 mstari wa 7 inasema, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, ihigeni imani yao. Kwa hiyo topiki yetu, aidha neno letu la siku ya leo ni uongozi. Sema uongozi. Swali, je, uongozi ni nini? Uongozi ni nini? Jibu, uongozi ni mamlaka au karama ya kuonyesha watu njia kwa vitendo. Narudia, uongozi ni mamlaka au karama ya kuonyesha watu njia kwa vitendo. Wafaransa wanasema la charité bien ordonnée commence par soi-même. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Ina maana tunasema ya kwamba uongozi ni mamlaka au karama ya kuonyesha watu njia kwa vitendo. Kwa hiyo mtu anapokuwa kiongozi, tunatarajia ndani yake kupokea mamlaka, aidha kuona karama ambayo itatuelekeza kufanya vitu vya maendeleo, vitu vya kuboresha, vitu vya kujenga kupitia matendo yake mwenyewe. Kwa hiyo kiongozi ni mtu ambaye anaonyesha watu njia kwa vitendo, ni pale anaposema kitu na ahakikishe kwamba anakitekeleza, na yeye mwenyewe akiwa mfano. Mfano, tujenge nchi. Kuna mbinu za kujenga nchi, wewe mwenyewe ndio utakuwa wa kwanza kuwa kielelezo katika swala nzima ya kuhamasisha watu na katika swala nzima ya kujitolea. Haleluya. Watu wajifunze kupitia nani? Wewe kiongozi. Swali, je, ni kweli? Yesu Kristo anajibu hoja hiyo kwenye Injili ya Mathayo sura ile ya 11 mstari wa 29. Injili ya Mathayo 11:29 inasema, jitieni nira yangu, jifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na nyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Haleluya. Yesu anajibu hoja, anasema, anaambia watu kwamba jitieni nira yangu. Tunajua nira. Tunaposema neno nira, kuna mtu anajua neno nira? Tusaidie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaonyesha nira kwa mfano wa wale ng'ombe wanaolima. Kuna ng'ombe wanaolima wao wanafungwa ng'ombe wawili. Ile miti ile wanayofungwa ile wakiendea pamoja, ile ndo nira.
Ile miti yasi. Okay. Yesu anasema jitieni nira yangu. Haleluya. Mkajifunze kwangu. Ina maana sisi wa Kristo tumefungwa nira pamoja na nani? Na Yesu. Kama vile ambavyo tumesikia nira ni ile miti ambayo inafunga wale wa ng'ombe aidha punda wakati wa kulima. Tuko pamoja? Kwa hiyo Yesu anasema kwamba Jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Ina maana sisi wa Kristo tunatakiwa tujifunze kwa nani? Kwa Yesu. Ndiye kiongozi wa nini? Wa kanisa. Tuko pamoja? Mjifunze kwangu kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yesu anasema ya kwamba yeye mwenyewe ni mpole, na katika upole wake pia ndani yake muko unyenyekevu wa moyo wake. Jina la Bwana libarikiwe. Na anatuahidi kwamba tukifanya hivyo tutapata raha nafsini mwetu. Kwa hiyo Yesu ni kiongozi ambaye anatuonyesha njia kwa vitendo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Swali, je, uongozi unaweza kujifunzwa? Aidha watu wanaweza wakajifunza uongozi? Jibu ni ndio. Mtu anaweza akajifunza uongozi. Tuko pamoja? Tunakuta watu waliojifunza aidha waliofundishwa uongozi. Tunamuona Timotheo alifundishwa uongozi na Paulo. Tunamuona Tito alifundishwa uongozi na Paulo. Tunamuona Teofilo mpendwa pia naye alifundishwa uongozi. Tunaona hata wale wa mitume 12 walifundishwa uongozi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia unaweza ukasoma Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 6 unaendelea hadi 16. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 6 unaweza ukaendelea hadi 16, lakini mimi nitasoma kwa ufupi. Nasema, wakumbushe ndugu mambo haya, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu, na mazoefu na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata. Bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae, nawe ujizoeze kupata utauwa. Amina. Hapa Paulo anafundishwa Timotheo anafundishwa uongozi. Anafundishwa jinsi ya kuongoza. Anafundishwa vitu ambavyo anatakiwa avifanye na vitu ambavyo hatakiwi kuvifanya badala ya kuwa kiongozi. Jina la Bwana libarikiwe. Pia tunapokumbuka vizuri, kuna waraka wa mtume Paulo anamwandikia pia Timotheo, anamwambia mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo uongozi unajifunzwa. Mtu anafundishwa uongozi na mtu anatakiwa ajifunze uongozi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Nataka nionyeshe kitu kimoja hapa. Tunasema uongozi unaweza ukajifunzwa. Lakini kuna baada ya kujifunza uongozi tunakwenda kugundua vitu viwili ambavyo vinaleta changamoto katika watu wanaojifunza uongozi. Unaweza ukajifunza uongozi lakini ndani yako hamuna wito ya uongozi. Lakini unaweza ukajifunza. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Naongea na watu, naongea na wanadamu. Kwa hiyo mtu anaweza akajifunza uongozi lakini hana ile karama ya nini? Ya uongozi. Haleluya. Sema amen. Kwa hiyo mtu anajifunza uongozi, unaweza ukasoma, ukapata madigrii, lakini unapopewa nafasi ya uongozi inaonekana uongozi unakataa kabisa. Mambo hayaendi. Huyu jamaa hana kipawa cha uongozi. Lakini niwaambie kitu kimoja kwamba kiongozi bora ni yule ambaye uongozi unamtafuta kuliko mtu kutafuta uongozi. Tuko pamoja? Kiongozi bora ni yule ambaye uongozi wenyewe unamtafuta, sio yeye atafute uongozi. Lakini kinachofanya watu wengi kutafuta uongozi Inatokana na andiko hili ambalo nitawapatia hapa. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza inasema, apendaye kazi ya uaskofu upenda kazi nzuri, aidha njema. Tuko pamoja? Sasa ina maana hapa walio wengi tunaposoma ili andiko tunaelewa ya kwamba kumbe mtu kuwa kiongozi anaweza akapenda tu mwenyewe kuwa kiongozi. Lakini tunashindwa kujua ili andiko liliandikwa kwa nini. Ndiyo changamoto ambayo inasumbua uongozi na utawala katika mfumo wa ulimwengu na makanisa. Kwa hiyo ninapofundisha uongozi, nitafundisha kwa upande wa kanisa, kwa upande wa serikali, kwa upande wa kufanya business. Tuko pamoja? Unaweza ukatoka hapa kanisani ukapewa umeneja, ukapewa usupervisor, unaweza ukatoka hapa ukapewa uongozi hata wa community, unaweza ukatoka hapa ukapewa uongozi hata wa serikali. Tuko pamoja? Ndio maana nasema hili somo ni la muhimu. Tusiliangalie sana kwa mtazamo wa kiroho, litakuwa kiroho na pia litakuwa kimwili. Sasa andiko linasema kwamba apendaye kazi ya uaskofu upenda kazi njema. Sasa watu wengi baada ya kusoma hili andiko, na mimi nataka niwe askofu kwa sababu ni kazi njema. Kwa nini ili andiko limeandikwa hivi? Wakati Timotheo ameandikiwa hii barua, ilikuwa wakati kanisa linawindwa sana. Ina maana mtu akisikilika ya kwamba huyu ni mchungaji, kuna mawili, ufe kesho aidha ufe leo. Wachungaji na watumishi wa Mungu walikuwa wakiuawa kila inapoitwa leo. Tuko pamoja? Sasa mtu akichaguliwa kuwa mchungaji aidha kuwa mtumishi, anaona mara moja, anaona mauti. Watu wakaanza kuogopa kufanya kazi ya Mungu. Sasa kwa sababu watu wameogopa kufanya kazi ya Mungu, waraka huu ukaenda kuhimiza watu ya kwamba hata mtu akitaka kazi ya uaskofu ataka kazi njema, kwa sababu ilionekana kwamba ukiingia kwenye hiyo kazi utakuwa marehemu mtarajiwa. Na ni kweli watu waliuawa hatari. Sasa akaanza kuhimiza watu ya kwamba watake hii kazi, ni kazi njema, kwa sababu kama wasingehimizwa kanisa lingekufa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ili andiko halijaandikwa sababu upate tamaa yako ya kuwa kiongozi. Hapana. Ni wakati kanisa lilikuwa likitafutwa na kulengwa liangamizwe kabisa, watu wakaanza kuogopa kuwa viongozi na wachungaji kanisani. Tuko pamoja wa Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapita hapo. Hapa tunakwenda kwenye pointi ambayo inasema jinsi ya kutambua kiongozi bora. Sema jinsi ya kutambua kiongozi bora. Kiongozi bora kumtambua, kuna mbinu, kuna hali fulani ambayo inatakiwa watu waangalie. Sio katika kusema tu, sio katika kuudadisi tu, lakini katika kuangalia vitu ambavyo anavifanya ndio kunaonekana ubora wa kiongozi. Kiongozi bora anatambulikana kwa jinsi gani anakuwa na uwezo mkuu wa kushawishi watu anaowaongoza kufikia kukubaliana naye katika utekelezaji wa mbinu, maono kwenye miradi na maendeleo kadha wa kadha, kiroho na kimwili. Pasipo ushawishi hakuna uongozi. Kwa hiyo kiongozi bora anaonekana pale anapokuwa na ushawishi. Unapochaguliwa kuwa kiongozi, watu wataanza kuona ya kwamba fulani ni kiongozi bora, yani akisema kitu ni kama vile anakuwaka na wanasema nini? Anakuwaka na ekanje fulani. Ina maana akisema hata ulikuwa na nia ya kutokufanya utafanya tu, hajakulazimisha, lakini lugha yake tu inakushawishi. Kiongozi amesema. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Kwa hiyo unapokuwa na mpango wa kufanya mbinu, unashawishi watu na watu wanakusikiliza, unaeleza watu tuko na mpango 1 2 3. Unatakiwa ueleze watu ili wapate kufikia kukubaliana na wewe kufikisha kile ambacho mmekipangilia.
Kama unaona nchi nyingi zinakosa maendeleo na vitu vingi vinakosa maendeleo ni kwa sababu viongozi hawana ule ushawishi. Ina maana kiongozi anasema na hakuna kitakachotimilika. Kama nchi ya Kongo inapataka mabajeti, Masek chantier ilisemekana sijui nini, lakini hakuna nini utekelezaji. Ina maana uongozi bora haupo. Tuko pamoja? Lakini tunakuja kuona hapa kuna viongozi akisema kitu utaona kuanzia siku ya kesho mchakato unaanza. Wasipofanya yeye mwenyewe anashuka kwenye ile eneo. Nataka nihakikishe kazi inaanza. Ndio watu tunasema kule ainisho ya kwamba kiongozi ni mtu anaoonyesha watu njia, aidha ni karama inayoonyesha watu njia katika matendo. Kwa hiyo uweze kuongea kitu alafu ukose kufuatilia kile kitu, aidha ukose kutimiza kile kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Yawezekana kesho utakuwa gavana. Yawezekana kesho utakuwa rais. Yawezekana kesho utakuwa manager wa kampuni. Hakuna kitu kibaya kama kusema neno na usilitimize katika uongozi. Haleluya. Kwa hiyo fanya uwezalo upate kushawishi watu wakubaliane na wewe kufanya mbinu na kutekeleza yale maono ambayo umeitimiza. Kwa hiyo kiongozi ambaye anakaa kimya sio kiongozi bora. Tuko pamoja? Uko bora kiongozi. Kwa sababu kuna utofauti kati ya kiongozi bora na bora kiongozi. Kiongozi bora ni yule ambaye anajua wajibu wake wa uongozi. Na bora kiongozi ni mtu ambaye amechaguliwa baada ya ziki. Kulikoni kukaa bila kiongozi, bora tuweke huyu. Tuko pamoja? Ina maana unawekwa baada ya ziki. Mieux vaut un au lieu de zéro. Bora kimoja kuliko sifuri. Kwa hiyo wanakuweka pale, lakini wanajua kwamba huyu tumemuweka ni bora kiongozi, lakini sio kiongozi bora. Au hatarajii chochote kutoka kwako. Kwa lugha nyingine wanasema una complete tâche. Haleluya. Na hiyo sio sifa nzuri ya mtu kuwa kiongozi. Swali, je, ni kweli? Jibu ni ndio, ni kweli. Paulo anajibu hoja hiyo katika waraka wake kwa Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7 inasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Haleluya. Ukiwa kiongozi, kiongozi bora ni mtu ambaye ndani yake hamuna woga. Haleluya. Ninaposema woga, nataka kumaanisha kitu kimoja. Kuna watu katika maisha yao yote wanaonaka hasara tu, hawaonake faida. Kuna mtu unaweza kanunulia gari ukampa funguo, haoni faida za kujifunza gari na umuhimu wa gari. Yeye anaona ajali, nikiingia barabarani nitagongwa. Sawa? Na kuna viongozi wa hiyo design. Kwa hiyo yeye katika uongozi wake, nikisema hili nitakufa, nikisema hili watanipinga, nikisema hili watanikataa. Kwa hiyo andiko linasema hivi, maana Mungu hakutupa roho ya woga. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi, kitu cha kwanza ambacho hutakiwi kuwa nacho ni kuondoa woga. Tuko pamoja? Jambo la pili ni kuwa na nguvu. Unapokuwa kiongozi, hutakiwi kuwa mzembe. Unatakiwa uwe na nguvu. Tuko pamoja? Jambo la tatu, unapokuwa kiongozi unatakiwa kuwa na upendo. Kwa sababu bila upendo hakuna chochote ambacho unaweza ukakifanya. Tuko pamoja? Tuko pamoja lakini. Na jambo la nne ni kuwa na kiasi. Kila kitu unachokifanya, fanya kwa kiasi. Upole kiasi, Ukali kiasi, kila kitu kiwe na kiasi. Tuko pamoja watumishi? Na kiongozi kama huna ujasiri na ushujaa ndani yako, kuwa kiongozi itakuwa ni shida kwako na itakushinda kufanya na kutimiza majukumu yako. Kiongozi hatakiwi kuogopa vitisho. Hasa ukiwa kiongozi mfano wa nchi, unateuliwa kuwa rais. Hakuna kazi iliyo na heshima kama rais na hakuna kazi iliyo na vitisho kama rais. Wale marais msiwaone vile, walio wengi wanalalaga machooni. Walio wengi wanalala ndani ya magari, walio wengi wanalalaga nje ya ikulu. Tuko pamoja? Kwa sababu gani? Ya woga, ya vitisho. Kuna viongozi wanaweza wakatishiwa na watu wa jadi, watu wa asili. Wanaweza kamwendea kiongozi wakamwambia kwamba kwa uongozi wako usipobadilika kwa hili, siku zako ni chache. Na kuna viongozi unaweza ukaendewa hata na viongozi wa dini, wanakuambia kwamba kwa huu mfumo ambao unaenda Mungu atakupiga. Sasa wewe ikiwa si kiongozi jasiri ambaye unasimama na kujielewa, utaogopa na kuanza kufuata mfumo wa watu. Hawa wakija wanakuja kukwambia hivi, unaenda unakuwa sawa Biden. Sawa? Joe Biden ni rais wa Marekani, lakini anapelekwa kama karatasi. Ni tofauti na Donald Trump. Tuko pamoja? Donald Trump alikuwa kiongozi ambaye anajielewa. Ukileta mada zako anakwambia a, na mimi nina akili, acha kwanza nichunguze. Mkimtishia mshahara, yeye anapunguza mshahara wake, anasema kampuni nilizonazo zinatosha kunilipa. Ni rais wa kwanza Marekani kujilipa mshahara mdogo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na ni rais wa kwanza kuwa tajiri kwa marais wote ambao walishawahi kutawala nchi ya Marekani. Kwa hiyo anajiamini. Kwa hiyo sera zake zilikuwa sera za kujiamini kwa sababu alikuwa na uhakika na vitu ambavyo anavifanya. Sasa ukichaguliwa kiongozi ambao haujiamini, utakuwa unapelekeshwa. Tuko pamoja? Nataka nifafanue hili jambo ili watu wanielewe vizuri. Unapokuwa kiongozi, umechaguliwa ili kuongoza na kutawala. Ndilo jukumu lako. Lakini unatakiwa kusikiliza maneno ya watu, aidha kusikiliza mahitaji ya watu, ila usipelekeshwe na watu. Kusikiliza na kupelekeshwa ni vitu viwili tofauti kabisa. Tuko pamoja? Ukiwa kiongozi ambaye unapelekeshwa, utakuwa haujui wajibu wako wa uongozi. Mfano, unachaguliwa kuwa manager aidha supervisor wa kampuni. Kila mfanyakazi yuko na mahitaji yake, yuko na haja zake za kufanya nyumbani. Lakini pia kampuni iko na sheria zake za kampuni. Sasa ikiwa wewe ni kiongozi ambaye unataka kusikiliza kila mtu, nataka kesho niwe off. Mwingine anakuja, nataka kesho niwe off. Unakuta kuna watu watano wanaomba off. Unataka kuwaridhisha wale watu, lakini haujatambua kwamba kazi hapa inatakiwa iende. Ukiwapa hawa watu off na hapa kazi inakwama, atakayefukuzwa kazini ni wewe. Tuko pamoja? Ndio maana wanaporuhusu wafanyakazi wanaangalia uzito wa kazi. Nikiruhusu wawili nibaki na watatu, hao watatu wakibaki kwenye hii line wataweza? Na ikiwa watatu hawataweza, hata waruhusu. Tuko pamoja? Kwa hiyo kiongozi ni mtu ambaye anajisimamia na anasimamia vizuri ile kazi ambayo anapewa aiongoze. Kwa hiyo ukiwa kiongozi usiogope vitisho. Waswahili wanasema mtu mkubwa hatishiwi nyao.
Hautakuja kwangu niambie nyau nyau alafu niogope. Hapana. Utamwambia believe labda nyau alafu aogope. Alafu mtu mkubwa hawezi kumtishia nyau. Kwa hiyo ukiwa kiongozi uweze kutishiwa na jambo lolote. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa kiongozi ujue kwamba umekubali liwalo na liwe. Kufa aiza kuishi. Kusukwa au kunyolewa. Kwa hiyo ukiwa kiongozi lazima ukubali matokeo. Unaweza ukafanya kazi, Mungu akikupa neema utadumu. Na unaweza ukaingia katika uongozi na usidumu. Inategemeana. Haleluya. Haleluya. Yesu hakuishi miaka mingi. Amefanya muda mchache na akauliwa. Na inawezekana wewe una miaka mingi zaidi ya Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo unaposoma Yoshua sura ile ya kwanza mstari wa 6 hadi 9, Yoshua 1 6-9 inasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakaye waridhisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Kwa hiyo Joshua baada ya kupewa na Mungu swala la uongozi, Mungu aliona ya kwamba kitu ambacho kinaweza kikamfanya kuboronga ni kuwa na woga. Akamwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa, kwa sababu hakuna mtu mwingine atakayewaridhisha hao watu hii nchi ambayo nimewaapia. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi, mafanikio, umechaguliwa kuwa rais wa nchi, mafanikio ya nchi iko mikononi mwako. Tuko pamoja? Ukiwa mchungaji wa kanisa, mafanikio ya kanisa iko mikononi mwako. Ukiwa kiongozi wa department yoyote, mafanikio ya ile department iko mikononi mwako. Kuna kitu kimoja ambacho viongozi wengi hatukitambui. Tunakuwaka na mabaraza, ni ndio yanatusaidia mashauri, yanatuonya na mambo mengine. Lakini kumbuka ya kwamba baraza likikaa na jambo lile ambalo mtakubaliana baraza likienda kuboronga kule, mchungaji ndo alisaini na mlikubaliana wote. Na ndio maana baraza inakuwa na limit. Wakishafanya vitu vyao wanasema tunasubiri approve. Ile kuapprove inatakiwa akili yako ifanye kazi. Je, ili jambo kuli approve ni kweli? Haleluya. Ndio maana bunge inaweza ikapiga budget, lakini unakuta inafika kwa rais ana reject ile budget, anasema hii ni na cancel. Haiko sawa, murudie. Jina la Bwana libarikiwe. Ameona nini? Ameona madhara. Na katika swala nzima, watu wengi nasema kiongozi anatakiwa apewe ushauri na kuukubali mara moja. Kuna ushauri wa kukubali na kuna ushauri wa kukataa. Tuko pamoja? Niseme mfano. Yesu anahudumia watu. Watu alianza asubuhi huduma hadi ikafika jioni, watu hawajala chakula. Wanafunzi wake walikuwa wanadadisi kama wanadamu kwa upande wa kimwili. Wakafanya shauri ya haraka haraka. Hivi anaweka wale watu pale na hawana chakula na usiku unakaribia, si aruhusu watu waende, watakula nini? Tuko pamoja? Wale wanafunzi wakamwendea Yesu. Usiku umeingia na hapa hapana chakula. Maliza ibada yako, watu warudi nyumbani. Haleluya. Ni wanafunzi wanamwendea Yesu. Yesu alikubaliana nao, alifanyaje? Aliwaambia ninyi wapeni chakula. Haleluya. Lakini wazo lao lilikuwa nzuri. Ruhusu hao watu waende wakajitafutie chakula kwa sababu usiku unaingia. Lakini Yesu akasema ninyi kwa sababu umeleta hii hoja hapa, ninyi wapeni chakula. Sisi hatuna chakula hapa. Tuna mikate miwili na samaki watano. Tena ile mikate miwili na samaki watano haikuwa ya wanafunzi. Kuna mtu ambaye alikuwa anakuja ndiye alikuwa na hiyo mikate yake. Haleluya. Sema amen. Yesu akasema kama kuna mtu basi leteni hapa.
Akavibariki na vikaongezeka, watu wakala na kushiba. Nikikubaliana na hili wazo, hii kazi ambayo naendelea kuifanya hapa itakatika. Ndipo akawaambia, ninyi wapeni chakula. Haleluya. Si ajabu unaweza kwenda kutoa ushauri kwa mtu na yule mtu akakwambia kwamba hapana, hapa hujafikiria vizuri. Ni kweli umetaka kunieleza vizuri, lakini labda ulishindwa kuelewa, ndio maana umekuja kusema hivi. Haleluya. Yote inategemeana na inaweza ikatokea. Ilitokea kwa wanafunzi na ikawa hivyo, na wakati yale ambayo Yesu alifanya nini? Aliwaambia. Lakini kama angekuwa watu wenyewe wangesema, Bwana Yesu kajizungulo. Wewe mwana usiku wangu ile anaona usiku ulishaingia, lakini anang'ang'ania tu. Na tulishamwambia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amen. Katika kuongozi kuko balance. Unaweza ukabalance neno ukalikubali mara moja ikiwa ni la muhimu, kwa sababu hakuna kila hoja ni ya kupinga. Kuna hoja zingine ni za kusikia na kukubali kabisa. Na kuna position zingine ambazo unaweza ukakaa ukaona mtazamo na ukajifunza, hiki ni kizuri, naweza nikajifunza kupitia huyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen.